Thank you. Thank you, Senator, our Bishop General Overseer, na Bishop ametawazwa leo, na my Bishop Kabiru. You didn't tell me we are in Central Kenya. I thought we are in Rift Valley. My friend and your wife, all protocols observed, and of course, His Excellency. Hata sisi tumekuja kupatana na kiongozi ambaye anatawazwa leo. Wengine tunafurahia kwa sababu tuko kanisa ingine. Your Excellency, Bishop Kabiru is my very good friend and his family. Na kama mwenye kutawazwa leo atakaa kama Kabiru, wengi wetu tutaenda mbinguni. Your Excellency, nataka kuomba General Overseer aombee Ruto. Sisi tunaombanga tunashindwa, tunamwambia nini? Lakini labda yake itafika. Sisi na tushida kidogo. Nikijua UDA tulikaa na wewe hapa Rurii tukianza, iliingia Central Kenya through Rurii Ward, tukachagua MCA. Alafu kutoka hapo tukaenda huko Kiambaa. Kama ungeliniambia ati Ruto anaweza geuka Gachagua, ningekupiga kofi. Kwa sababu alitupeleka vile tumeambiwa leo, unatembea na mtu na haumjui. Kwa hivyo hii Kenya inataka maombi, na sisi huko tumetoka, kwa sababu there was no reason of impeaching somebody who has helped you. Mapenzi yetu nyingi ikawekwa bure, ikawa ni bure. So sisi tuko hapo, mtuombee maombi ya Ruto, nyinyi ndio mtajua mtamwambia nini. Sisi nimeshindwa kabisa. Mimi ni yule alianza na yeye na ni nakaa ni kama tu ya MC amesema. Kwa hivyo I am told you are not going to stay in Naivasha. I thought because you have taken over from Kabiru, you'll come to live with us. Aidhuru, tutakufuata mahali huko. Kwa sababu Kabiru alikuwa mtu mzuri, na kama tumeambiwa there is one quality, kuna quality nyingi ilisemwa na Bishop, ati you are truthful, truthful man. You are the second truthful man we have had. Gachagua alifukuzwa kwa kuwa truthful. I'm sure we being truthful, Mungu hata kufukuza. God bless.